Karibisha watoto wa Yesu mlioko kwenye hekalu la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sadaka ya shukrani na mbegu, sadaka ya shukrani na sadaka ya mbegu huinua viwango vya mwanadamu. Shukrani ni nini? Shukrani ni nini? Aidha ni vitu vinavyoonekana au ni maneno mtu anayatoa kuthibitisha au kukubali mimi sikustahili. Anaweza akaleta kitu, anaweza asilete kitu, maneno yake yakawa shukrani. Bwana Yesu. Shukrani inaweza ikaletwa kwanza kwa wanadamu, mkashukuriana sisi kwa sisi, lakini pia inaletwa kwa Bwana Yesu Kristo Mungu wetu. Bwana atusaidie sana kwa ajili ya matendo makuu aliyokutendea ambayo hukustahili. Twende mbele. Mtu anaposhukuru anaonyesha kwamba hana kiburi, ni mnyenyekevu. Kiona mtu ashukuru kwa jambo hata kama ni dogo, ni kiburi kwamba hili linastahili. Umeelewa? Mtu anaposhukuru anamwambia Yesu, ninakumbuka nimetoka pagumu, wewe ndio umenifikisha hapa. Mtu yeyote asiye na shukrani hakumbuki mahali Yesu amemtoa. Jirani yako unayemuona ako na mahali Yesu amemtoa. Ni neno la msingi. Neno la msingi. Biblia inasema mshukuruni Bwana Yesu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Maanake kushukuru kunatengeneza umilele wa maisha ya mtu. Yaani fadhili zinaendelea. Fadhili. Neno fadhili maanake Yesu anakufadhili. Sijasoma kokote, naelewa. Nataka nilete watu. 9:25 Wafalme wa Kwanza.
Na mara tatu kila mwaka Sulemani alikuwa akitoa sadaka za kuteketezwa
Yaani Sulemani alikuwa anatoa sadaka za shukrani kwa kuteketeza mara tatu kwa mwaka.
na sadaka za amani juu ya madhabahu aliyomjengea Bwana.
Akaona bado sio hiyo tu, akatoa na sadaka ili aishi kwa amani. Unajua kuishi ni jambo moja, kuishi kwa amani jambo lingine.
Akafukiza uvumba pamoja nazo juu ya madhabahu iliyokuwako mbele za Bwana.
Kwa taratibu za kipindi hicho akafukuza uvumba.
Hivyo akaimaliza nyumba.
Ishia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Unajua kwenye semina au nasema tumejifunza mbinu anazotumia shetani kutangulia mwaka. Na mojawapo tulikuta pia sadaka ipo, kwamba anatolea watu sadaka kabla ya mwaka. Ali Yesu anasema nataka nitembee na hao watu kwa agano. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mara nyingine watu wa shetani wametoa sadaka na zimetuvuruga. Watu wa kwa Yesu tumekaa tu hivi, tuna kila siku tunalia, hatumuoni Yesu akija. Hata akija anatulinda ni kweli, lakini kuna mambo mengine tumekandamizwa, maana hatukufuata iliyoandikwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kipindi cha mwisho wa mwaka, sio baada ya mwaka. Ndio maana watu wote ingekuwa vizuri wangetoa kabla ya mwaka. Manake mwaka unaanza, wewe ulishauanza kwa sadaka. Kofi moja juu. Mwaka unatakiwa unapokuja umeshaumiliki. Manake nini? Unamwambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenilinda. Na kuna miezi mingine 12 sijui imebeba nini. Lakini Yesu, nikitangulia magotini mwako nikaleta sadaka, wewe unaojua huo mwaka, nikija nikipita kule kwenye huo mwaka, yale ambayo nimeadhamiria, yale ambayo nataka niyaone, Yesu utanifungulia njia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Kitabu cha Mwanzo 25, 25 hadi 26.
12. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Yeah.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu kwenye hiyo nchi,
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki,
Bwana Yesu akambariki.
na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, akawa mkuu sana.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 14. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu katika nchi.
Amen.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Kawa na mali ya kondoo na ya ng'ombe, kawa na watumwa wengi.
Hao Wafilisti wakamuhusudu.
Hao Wafilisti wakamwonea wivu.
Na vile visima vyote walivyovichimba.
Ishia hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bado naongelea sadaka. Bado naongelea. Alipopanda sadaka inaitwa mbegu, akabarikiwa sana. Mashambani akabarikiwa. Kabarikiwa kwenye mifugo, kabarikiwa kwingine. Wafilisti wakaona wivu. Wafilisti wameona wivu, walikuwa wapi wakati anapanda mbegu? Wafilisti kwa nini waone wivu? Kwa sababu wamejaribu jinsi ya kumshusha, imeshindikana. Wafilisti kwa nini wafikie na visima? Wakafikiri visima wanavyofukia ndivyo vimemtajirisha. Yeye alipanda mbegu. Wewe utapanda mbegu. Mwaka ukija, mbegu iko kwenye miezi, iko kwenye anga, iko kwenye ardhi. Sikiliza, watakapoinuka, alafu wewe umepanda mbegu, watakapoinuka wakuta umepanda mbegu, hautapigana wewe. Yesu ambaye umepanda kwake atapigana mahali pako, maana yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Jehova, yeye ni mnyamazisha vinywa. Kuna mtu hujanielewa. Vita inapokuja saa hiyo, Wafilisti wanapoinuka, hawainuki kwa sababu wanakuona, wanainuka kwa sababu wanaona unavyostawi. Na mimi nasema hata kama wakiinuka, watu watastawi tu hapa. Kwenye huu mwaka unaokuja watu watastawi, hawatanyamazishwa, maana mbegu yao wamepanda kwa Bwana. Kuna mtu mmoja hajanielewa, naomba nimalizane naye. Isaka alipopanda mbegu, alijua mwaka unaokuja, hajui ulivyo, hakujua utakuwa na jua, utakuwa na kiangazi, utakuwa na masika. Azma, lakini najua Bwana anapigania walio wake. Kwa hiyo akachukua sadaka kabla hakujawa tarehe 1, akapeleka kwenye madhabahu. Wafilisti wakazunguka, wanamwangalia. Haleluya! Wafilisti wakawa wanazunguka. Alipoanza mwaka, wakaona kwenye ng'ombe kunaongezeka, wakaona biashara zinaongezeka, wakaona kilimo kinaongezeka, wakaona kila analotia mkono linaongezeka, wakaona afya yake inaongezeka, wamuona akilazwa. Wakainua vita. Walipoinua vita, wakafikiri ni visima anatumia kumwagilia ndio. Okay, anamwagilia mashambani. Je, afya yake ni hayo maji? Bwana atusaidie. Wakainua vita. Wacha nikwambie, hawakuinua vita kwa ajili tu wanamuona. Unajua walishazoea huyo hawezi kutushinda, lakini kumbe yeye akapanda mbegu. Iko mbegu utapanda juu ya madhabahu, watoto watastawi, wewe utastawi, utastawi mjini, utastawi mashambani, maana Bwana ndio umefanya kwake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atakuangalia kokote unakokwenda. Mbegu inafuataga mtu kokote anakokwenda. Mahali Wakristo wengi tumeshikiliwa ni hapo. Ndio maana ikifika Januari vilio ni vingi, kila mtu au wewe inaenda wapi? Lakini uhusiano wako uliujengaje na Yesu? Na wewe uliweka nini kwa Yesu? Bwana Yesu atusaidie. 4, 8 na 9 Marko. Nitakuwa ninamaliza. 4, 8 na 9. Kwa mbinu mojawapo ya wewe kuweza kuumiliki mwaka kabla hujatimia ni kuupandia mbegu. Unapopanda mbegu unainua kiwango chako cha baraka. Kuna mtu hajanielewa. Unajua kuna standard watu tumeishi ni kama sasa tunaikubali tu.
Wakati tukifika mbinguni, kuna watu hamtaingia mbinguni, sio kwa sababu ni mna dhambi, kwa sababu kuna kiwango fulani uliganda tu hapo kutoka. Kwa nini? Haukutaka kutafuta kutoka pale. Hakuna kitu kibaya ambacho kinalemea watu kama watu kukaa eneo moja. Marko mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu ni cha Marko sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9.
Yes.
Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri,
Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri,
zikazaa matunda, zikamea na kukua
zikamea, zikazaa matunda, zikakua, zikazaa.
na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100.
Mmoja akapata gunia 30, mwingine akapata 60, mwingine akapata 100.
Akasema, aliye na masikio ya kulisikilia
Yesu akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie neno hili.
na asikie.
So unaweza kama una masikio ukapiga hata makofi kidogo. Mbegu imepandwa. Wako watu wakapanda kwenye udongo mzuri. Mmoja akapata 30, mmoja akapata 60, mmoja akapata 100. Yesu akasema, nisikilize. Mwenye masikio asikie. Akisikia ufahamu wake umwambie hiki ni nini, afanye hivyo hivyo kwa maelekezo yake. Baada ya muda ataniambia, watu watasema huyu ni heri. Kuna mali tumesikia lakini hatukuelewa. Kuna mambo tumeyaona hatuyafanyii kazi. Bwana Yesu atusaidie. Wanyamazisho, wakiinuka maadui wanyamazisho, maana utazaa moja 100, moja 1000, moja milioni, moja trilioni. Yuko Bwana wa majeshi. Bwana Yesu atusaidie. Aweza badilisha zikiwa zimebaki sekunde mwaka uishe. Yesu sio mwanadamu aseme uongo. Yesu akisema amesema, hakuna anaweza kupinga. Naona Yesu akisema kwa ajili yako. Naona Yesu akisema kwa ajili yako. Naona Yesu akisema. Yesu anasema na heshima inakuja. Yesu angalii mida ya wanadamu. Hizi 360 ni za kwetu wanadamu tumeandika. Yeye kwake miaka 1000 ndio siku moja. Naona Yesu akibadilishia watu, watu mliokuwa mmeinama, watu mmechoka, mnasema sina connection. Yesu anakupa connection. Yesu anakupa connection. Sione anayebaki hapa. Sione anayekuwa fukara nyikani. Nakwambia, nakuangalia, sione ukibaki. Hata watoto wako watapokea, hata wajukuu wako watapokea, hata vitoto vya vitoto vyako vitapokea. Maana Bwana amesema kila miguu iliyoko hapa Yesu ataikutanisha na mtu sahihi. Haleluya. Kwa nini umeinama? Kwa nini umehuzunika? Kwa nini umefika mwisho? Kwa nini umehesabu mpaka watumishi? Sasa hivi ni mwaka unang'ang'ana nao kwamba na wewe umeisha. Na amekupa kazi wakati yupo mwenye kazi. Yesu ameruhusu wakukatae wote. Yesu ameruhusu wakutemee mate. Yesu amekuruhusu upita hapo uliko hujabadilisha hata nguo. Yesu ameandaa heshima yako, sio ya wanadamu. Wanadamu wakikupa heshima, kesho yake wataivunja. Yesu akikupa heshima, kila mtu atasimama, atapiga sauti kwa ajili. Kwani umefika mahali hata umwamini tena Yesu, hata hii unaona kama ni kelele. Yesu anasema na moyo wako kwa taarifa yako. Kuna mtu moyo wake umefika chini, Yesu anasikia ndani yake vile umefika chini, unajiumiza kujiuliza kuhusu miaka, unaangalia kwa nini Yesu anasema na wewe kwa ukali. Kwa nini umefika mahali pa kukata tamaa? Unajiwaza kujiua wakati Yesu ana njia. Yesu anasema na wewe. Hata kama biashara yako imestaki, imekuwa nguzo, mwaka unaokuja Yesu ataleta watu wa kutoka kila kona. Yesu atabadilisha. Kuna watu mmechoka, kuna watu mmeinama, kuna watu haya maneno hamjui kama ni ya kwenu. Jesus is speaking to you right now. Yesu anasema na wewe direct kwenye masikio yako. Kwani umehesabu miaka yako? Kwani hata kwenye kanisa unakuja ili tusikuulize uko wapi? Hata kuhudumu unahudumu ili uwe umetimiza zamu. Nani amekupa hiyo cheo? Umekaa nyumbani ukifikiri ndio unatengeneza. Yesu anasema unaenda mbali. Yesu anasema na wewe sasa. Umeangalia elimu yako. Umeangalia elimu, unaangalia umri. Wa mama zangu, msihuzunike kwa ajili ya binti zenu. Binti zenu nipeni niende nao kwa Nitapeleka wapi watoto? Jehovah is speaking to you. Yesu anasema na mtu direct. Kuna mtu masikio yako yananisikia vizuri. Yesu anasema na wewe. Hata unaangalia sasa na magonjwa unapitia. Umefika mahali unaangalia waliokuwa wako karibu wamehama, acha waende. Yesu anawatoa ili wasishirikiane utukufu. Umefika mahali unajiuliza nitaelekea wapi? Utaelekea msalabani. Msalabani kuna majibu. Msalabani yako machozi ya Yesu. Msalabani liko jasho la damu. Msalabani yako machozi Yesu atakufuta nayo. Msalaba umebeba kila kitu. Kwani mnachoka kiwango hicho? Mpaka tumefika tunafanya ibada za mazoea. Wakikukataa kanisani, sio mbingu imekukataa. Mchungaji amekukataa, wewe hakikisha Yesu anakukubali. Yesu atakuja kwa saa yake. Haleluya. Kuna mtu amekata tamaa. Kuna watu huku ndani mmeshuka mpaka chini. Yesu anasema kama nilipiga kura moja kwenye ikulu ya Tanzania, nashindwa kusema jambo kwa ajili ya wewe. Wewe uko kwenye nyumba hii, Yesu atabadilisha. Hata kama inaonekana ni ngumu, ni ngumu kwa wanadamu, kwa Yesu ni marahisi. Hatutakuwa tulivyo. Kuna connection inafanyika kubwa hapa. Kuna connection mbingu inafanya. Kama inama, unajiuliza unaelekea nyumba za watu unadaiwa, nina madeni. Jehova anakugusa. Naona connection. Naona connection. Wewe ambaye umeamua kukaa unasema naenda tu. Sikiliza, Yesu anakudai. Anataka muangalie yeye. Hata kama unaumwa ugonjwa gani, watu tumeombea walioshindikana Nairobi Hospital, wana kansa imesambaa mwili, Yesu akaikausha hapa. Watu wa Yerusalemu hapa ni mashahidi, mtu ana vidonda mwili mzima vya kansa, Yesu akamaliza. La kwako ndio gumu, maana Yesu anaweza kufanya. Alimuondoa Farao, alimuondoa Farao. Herode alimtukana, akasema mwambie Yesu aondoke hapa. Akasema mwambie ni mbea hapa Yerusalemu nipo leo, nipo kesho na kesho kutwa. Yesu yupo leo kwa ajili yako, kesho yupo kwa ajili yako, kesho kutwa yupo. Achana na mbea, hao ni mbea. Kwani unasikiliza mbea? Unasikiliza mbea? Kwani unasikiliza mbea? Mbea wamekutisha. Umefika mahali huna hamu hata na ibada, una hamu na kitu kinaitwa wokovu. Umechoka, umechoka hata sasa unasema naenda kula nini? Yesu aliagiza mikate ikashuka mbinguni. Yesu anaweza agiza. Watoto wamekuchosha, watoto wamekuchosha. Umefika mahali mume anakusumbua, mke anasumbua, wazazi ndugu wanasumbua. Yesu anataka wasumbue ili akusaidie. Haleluya! Yesu atendee watoto wako mema. Kwa nini unashuka? Umehesabu miaka yako. Yesu ananiuliza kama napigia mpagani, mtu ambaye sio hata wa dini ya Kikristo, napiga kura kwa ajili yake, ambaye sio hata Mkristo kama yeye, ambaye haingii kanisani, nikapiga kura moja ya ndio, wao nitashindwa wapi? Kwa nini mmeinama? Unahesabu wangapi umetukana, unahesabu wachungaji wamesema nini, unahesabu mtumishi tena alisema. Wewe hesabu Yesu alibeba msalaba akafa kwa ajili yako, anaweza fanya jambo. Haleluya. Kwa nini watu mmeinama kiwango hiki? Mpaka kazi mara nyingine imekuwa nzito, maana kila mtu anaangalia amepita pagumu wapi. Acha kuangalia pagumu, palaini na pagumu Yesu alipotengeneza pote. Ifika mahali watu umechoka, unahesabu nyumba za watu ulizokaa, unahesabu hospitali, unahesabu watu wamesema nini. Yule mama aliabudu saa ile ule wimbo wa mwisho wa damu ya Yesu aje. Aje na watu wa praise, nataka niombe kidogo. Kabla ya sadaka lazima niombe. Lazima niombee watu wavuke kwa ushindi, wavuke kwa ushindi, wavuke kwa ushindi. Naachilia fire. Achilia fire. Achilia, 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 achilia. Mchungaji Pesa, chukua mic omba. Achilia, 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 achilia vyo. Achana na watu. Wewe omba, achana na watu. Wewe omba, omba. Achia fire kwa damu ya Yesu. Omba niachie. Chukua mic kemea. Mizimu. Kuzimu dada omba, hatuna msaada mwingine. Wewe wala usihangaike kuniangalia. Mizimu ya kamoka.
Yes, yes. Ni wakati wako Bwana. Wanapita kwa ajili ya kuwafungua watu wako. Kila mizigo waliobebeshwa, hiyo mizigo ya mauti, hiyo mizigo ya
Jemadari. Asante Baba yangu Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yesu. Yesu, malaika aandike tangu sasa, this is an olive and olive oil. Watu watapita, mbingu zitanena. Asante Yesu. Amen. Imebeba Biblia yawe, nataka niseme hakuna mtu ataweka sadaka vile alivyokuwa. Naalika malaika kutoka mbinguni, naalika malaika atakayesimama, naalika malaika, naalika malaika. Yesu, sadaka zitakuwa ni mbegu, mbegu. Watoto wenu watastawi, mtastawi watoto wa watoto wenu. Hataonekana atakayekufa, hataonekana maskini na fukara.
Kila ukoo wa roho, kila baibui za kigiza, oraboshaka, itaondolewa, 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 itaondolewa. Hizo mauti, hizo kuzimu, achia. Yuko Yesu, hiyo ni damu ya Yesu, moto wa Yesu uko hapa. Kila roho iliyoshika itaondolewa, waliopigwa na maadui hatua zao zitakombolewa. Kila hatua zilizozuiliwa kwenye mawe, zikazuiliwa kwenye majabali, zitaondolewa, zitafunguliwa. Watapewa maisha mengine mapya, watapewa hatua mpya, watapewa umri mpya, watapewa afya mpya. Moto wa Yesu utashughulika, zitaondolewa, kila nuksi zitafutwa, hizo roho za makaburi zitaondolewa, hiyo mauti na mashimo, kila waliposemewa, kila mahali walipokalishwa wataondolewa, kwenye mawe wataondolewa, kwenye miamba wataondolewa, zilizofikia kwenye macho vitazoelewa, vitaondolewa, hizo dilishwa, elimu yako haitabadilishwa, utafundishwa imani nyingine. Damu ya Yesu iko inayoweza kila jambo. Pokea nguvu na utukufu wako Bwana. Unashughulika na hatua zetu, unajishughulisha na mambo yetu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa moto wa Yesu wa Nazareth, kwa moto, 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 kwa moto.
Yes. Yeah. Iko damu ya Yesu.
Kamata hiyo miguu malaika, kamata hizo nira, kamata hizo vifungo kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, wa damu ya Yesu.
Yesu anazibadilisha leo. Iko damu ya Yesu inayoweza kila jambo, inafungua hatua za watu, inaoisha visigino kupita kwenye hatua zao. Washa moto wako kwenye nyayo zao. Kila kazi ya ibilisi iharibike, kila mikataba ya shetani ivunjike kwa nguvu ya jina la Yesu. Kila kilichonenewa kiachilie saa hii, achia, achia, achia hatua hizo, achia, achia, achilie Bwana, fungua hatua za watoto wako.
Bwana Yesu ameleta sadaka ya kiumbe hai. Jehova anaipokea kwenye madhabahu ili yote yakawe hai. Viongozi, viongozi, rikaria seka. Asante mchungaji. Rakamakasaka rakamakariakase rakamakayaka, yaliyokuwa yamekufa, yaliyokuwa yamekufa, yaliyokuwa yamekufa, yaliyoshikwa na mizimu, yaliyoshikwa na wachawi, yaliyoshikwa na makaburi, yaliyoshikwa na watu waliokufa. Moto. Mizimu, nguvu za nyota, rakasekamaka kwa jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi kwenye madhabahu, naikabidhi pale madhabahuni, ishike ikiwa kwa wapite sasa, wakishapita ndio itatolewa. Yesu Kristo aliye hai, katika nguvu ya damu wavue viatu katika jina.
Asante Yesu, hatua za watoto wako hazitaachiliwa Bwana, hazitang'ang'aniwa na maadui tena. Kila roho ya uteka kwenye hizo miguu inaondolewa kwa moto wa Yesu. Ina zao wala zikamate miguu yao Bwana, akiwakamata wakiwa wadogo hivi Bwana, wanakuwa na uharibifu. Kila mapando ya uharibifu kutoka kwa alikozaliwa, kupitia kwa majina, kupitia kwa anga, Kupitia hatua zozote walizowekewa kwenye miguu yao, kwamba watakuwa nazo tabia, kwamba watakuwa nazo, kwamba watafanana na waliotajwa nao. Yesu, tunafuta hizo roho, tunafuta hizo laana,